Mashabiki wa Simba ambao jana mlikuwa mnazungumza kuhusu Patrick Aussems, hivi nyinyi ni wapumbavu? Nyinyi ni wapumbavu? Kutoa sare na Tanzania Prison mechi moja inatosha kumzungumza Patrick? Shabiki wa Simba kabisa unajitambua. Acheni umamluki. Mtu ambaye anaipenda Simba yake na anajua Simba ilikotoka. Tumehaswa miaka mingi, Simba imekaa vizuri, kutoa sare. Patrick, nyinyi mliokuwa mnaongea jana sio Simba. Nyinyi mnavaa jezi za Simba kuviharibu vilabu vya watu. Unamzungumzia Patrick kutoa sare na Prison. Sasa Prison wamepaki basi, wamekaa nyuma, wanataka pointi moja. Wewe unasemaje? Hii ni moja ya mchezo. Kwa nini tunakosa uelewa? Lakini bado sina shaka kwamba Tanzania Prison nani nyinyi mashabiki mliokuwa mnaongea ni mashabiki hasa wa Simba. Hilo mimi sijalifahamu bado. Nazidi kufanya uchunguzi kwamba kama ni mashabiki wa Simba kweli, acheni upumbavu. Jose Mourinho alikuwa anapaki basi pale Old Trafford. Nani aliyekuwa anaifunga Man U kipindi kile? Na ndio chanzo cha kutoka nyumbani anapaki basi, ugenini anapaki basi. Labda mwambie TFF kwamba hivi vilabu vidogo kama vinakutana na vilabu vikubwa visitupakie basi, vinataka vicheze mpira, sisi tumewekeza sana, wao hawajawekeza. Labda uambie TFF. Lakini sio kutoa sare na nani, sare na Prison eti Patrick mara wao sijui Chama atoke, sijui nani aingie, sijui nani, sijui Shibobu. Wewe ni mwalimu? Wewe ni nani katika soka? Ikiwa Tanzania yako nzima hakuna kocha yote ambaye anafundisha soka Ulaya. Sasa wewe utakuwa nani? Kama Ulaya nzima na Tanzania nzima hakuna mwalimu yoyote ambaye anafundisha Ulaya. Hata mechi za AFCON, hata Egypt hapo tumeona kocha yupi kwa kocha. Sasa wewe mshabiki unatoka nyumbani umekula sweet mbele, si umekula bangi, si umekula nini? Unaongea vitu visivyokuwa na elimu kabisa. Timu gani isiyofungwa? Na kuuliza wewe, timu gani isiyofungwa? Mpira una matokeo mangapi? Una matokeo matatu: sare, kufungwa na kufungwa. Kuna mkataba wa Simba ambao wamesaidisha Simba kwamba sijui nani, Simba haitakiwi ifungwe, Simba haitakiwi itoe sare. Mkataba upi? Mbona juzi imetoka kushinda na mechi 4? Imetoka kushinda goli 4. Mbona hamjazungumza? Acheni upumbavu. Upumbavu. Mimi ningekuwa ni mtu wa kutamka maneno makali leo ningetamka. Na nyinyi watu wa Shuti Kali, sijui Shuti Kali, sijui Global TV, sijui nani, acheni kufuata watu ambao wanaongea maneno ya kipumbavu. Ukiona unamfanyia mtu interview anaongea maneno ya kipumbavu, maneno ambayo ni ya kuiteketeza soka letu, ni ya uchochezi. Msikopee masuala ya Yanga ya Zahera, mje mweleke Simba. Simba ni brandi kubwa. Simba sasa hivi ni chama kubwa, imekaliwa na watu wenye hela, imekaliwa na watu wenye akili, discipline. Wewe una discipline gani? Mnaongea upumbavu tu. Una discipline gani hapo ulipo? Kwa nini usiongee viongozi wakubwa ambao wanatoa hela? Una mchango gani pale Simba? Wewe unatoa hela pale? Acheni kuivuruga Simba yetu. Acheni. Acheni kuivuruga Simba. Kutoa sare ni moja ya mchezo. Man U msimu huu imeanza vibaya. Imefungwa mechi kibao. Umeona mashabiki wanaongea nini? Lakini bado wanajaa uwanjani, wanasupport timu yao, wanajua ni mambo ya mpira. Ndivyo mpira ulivyo. Nyinyi mlio kama mnaongea au nyinyi mna mkataba wenu wa kichawi kwamba Simba haifungwi? Kwenye mkataba mshasainishana.
Baba, chaji.